Moja tuangalie Simba Sports Club ambao wao wapo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kesho majira saa 1 anaenda kukipiga na Bravos do Maquis ambao hapo mwanzoni waliweza kupata ushindi ambao ulikuwa ushindi kwa kiasi fulani hivi mgumu kidogo. Kwako mchambuzi.
Simba watakuwa na mechi ambayo ni ya maamuzi. Of course Simba wana option nyingi sana. Kwanza wamebakiza pointi 1. Ikiwa watapata draw dhidi ya Bravos wataweza kufuzu. Sawa.
Ndio.
Lakini Simba nadhani wana option nyingine ambapo Simba kama Simba wanatamani kuongoza ligi ili kusudi wawe kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda kufuzu kuitafuta nusu fainali. Umeona? Iwapo Simba ataongoza kundi, maana yake kwenye draw itakayopangwa, yani kwenye ratiba itakayopangwa, maana yake atapewa mshindi wa pili kwenye kundi lolote ambalo watakuwa wamepangia.
ya
Lakini ukiwa nje na kupewa mshindi wa pili, unakuwa na advantage ya kumalizia mechi nyumbani, mechi ya pili, maana yake utaanzia ugenini, unamalizia Nyumbani.
nyumbani.
Na mpira wa Afrika tunafahamu Ibra, maana yake ukicheza nyumbani, mcheza kwao anatunzwa.
Mcheza kwao hutunzwa.
Ukiangalia mechi ya jana ya Yanga, mipira ilivyokuwa inaletwa uwanjani mingi, wale watu wanapoteza muda kwa kurusha mipira nyingi ball boys uwanjani, maanake pesi ya mchezo inapungua na dakika zinakwenda. Kwa Simba wana kazi ya kufanya. Bravo sio timu ndogo na imefanya vitu vingi sana vikubwa mpaka sasa hivi. Kwanza lazima wapongezwe. Na Bravo nao hawajatoka kwenye mstari, kwa sababu iwapo watamfunga Simba maana watapata pointi 9 sawa na Simba, lakini Simba atakuwa na mtihani kwa sababu Constantine ana 9 naye pia. Maana yake mechi ya mwisho wanakuja kupambana. Simba anamkaribisha Mwarabu kwa Mkapa. Kwa maana yake Simba anatakiwa ni mechi ya do or die. Maana yake kama atafungwa anatakiwa sasa aje hakikishe kwa Mkapa ile neno lao kwamba hatoki mtu linatimia.
Pengine Bravos do Maquis wameonekana wakiwa bora sana katika uwanja nyumbani. Katika mechi ambazo wamecheza wana zaidi ya magoli 6. Kitu gani Simba inabidi wakichunge zaidi kupunguza haya magoli ambayo wameonekana wapo bora katika uwanja wa nyumbani Bravos do Maquis?
Bravos walikuwa hawajawahi kucheza na Simba kwenye mechi yote ya kimashindano. Zaidi kwamba Simba walikuwa wanaona Bravos wakicheza na watu wengine. Lakini kwa sababu naamini Simba wana wachambuzi wa hizi mechi zilizopita za vilabu wanavyoenda kupambana navyo, kwa maana ya kwamba watu wanaofanya analysis ya mechi naamini walifuatilia Bravos na kwa sababu kwa mechi ya kwanza ilivyokuwa sitegemee Simba kama watahangaika na Bravos kwa kiwango kile. Ilikuwa mechi sio nzuri sana, ila kikubwa Simba alishinda, ila Pin Pin Kamara ndo alibeba Simba. Maana yake Simba angeweza kupoteza au kutoka sare. Kumbuka ile penalty. Umeona bwana?
Akaicheza.
Kumbuka zile 101 Pin Pin Kamara anaenda kusave. Kwa Simba wataingia na picha ya kwamba Bravos sio timu ya kuichukulia mchekea. Mwanzo Ahmed Ally alikuwa anapanga kwamba tutachukua ngapi kwa huyu, tutachukua ngapi kwa huyu. Kwa yule Bravos Simba walisema atachukua 6. Sawa.
Tatu shazipata.
Tatu alipata lakini mpeche mpeche yani
patashika nguvu chanika.
Dakika 90 zaisha, yani jini chali na mganga Ushaelewa.
chali.
Kwa Simba wataingia na macho yote kwamba huyu ni mkubwa mwenzetu, wataenda kupambana. Na ukifanya hivyo hapana shaka watapata mafanikio. Yes.
Tukiangalia squad ambayo Simba wameitoa ambao wameenda nayo kukabiliana na Bravos do Maquis, kitu gani umekiona kwa mwalimu?
Mimi nafikiri ameondoa watu kwanza ameondolea mzigo club kwa sababu unaposafirisha watu wengi tiketi ni pesa, accommodation ni pesa. Kwa hiyo mwalimu na meneja wa timu wana na benchi la ufundi, I mean, wana nafasi ya kuona ni mchezaji gani watamtumia kwenye mechi husika ili kusudi kupunguza mzigo. Hatuwezi sema kwa watu ambao hawatatumika kwa lugha rahisi. Kwa hiyo kumwacha Mukwala, Mutale, kumwacha
Aishi Manula,
Valentin Nouma. Nafikiri hawakuwa kwenye mpango kazi wa mwalimu kwa mechi ya Bravo do Maquis. Kwa hiyo waliopo watafanya kazi nzuri. Tuliona alichokifanya Ateba, tuliona alichokifanya Jean Shawa, walifanya vizuri.
Kwa hiyo wameenda kimkakati na kama tulivyoona press yao ya jana, kocha amesema kwamba tunajua itakuwa mechi ngumu, lakini tumejiandaa kupata matokeo. Na pia Fernandez Mavambo amesema the same kwamba wamejipanga kupata matokeo kwa sababu wana Simba wanajua uwezo wa timu yao na wanatamani kufanya vizuri.
Mjadala mkubwa hapa nyumbani Tanzania sasa hivi ni kwamba kwa nini Aishi Manula ana mechi kadhaa hivi hachezi, mara anapanda ndege, mara anashuka. Kwa hiyo kuna vitu vimekuwa kama Simba hawamhitaji hivi, hatujaelewa hapa bwana.
Kwa hiyo Simba ndo walimkatia tiketi, wakaenda airport wakamwambia ashuke tena Simba hao hao au ikawaje? Mimi naamini nyuma ya hii issue ya Aishi Manula kuna vitu nyuma vinaendelea vya kiutawala na nafikiri vikikamilika hivyo dirisha nafikiri inaelekea mwisho kufungwa hili dogo.
Tarehe 15 kama sikosei, siku tatu hadi tano nazo.
Bado siku tatu mbili, na watu mikeka ishaanza kutoka, watu wanaoachwa Azam wamewacha wale wa Colombia wao. Nafikiri kwa Simba na Yanga hizi siku mbili tutasikia kuna watu ambao wanachaniwa mkeka, wengine wanapewa thank you, wengine wanaenda kwa mkopo. Mimi naamini itakuwa wakati mzuri kujua hatima ya Tanzania One Aishi Manula.
Timu nyingi anahusishwa nazo, Ken Gold, mara Azam, yani bado watu hawajapata yale majibu sahihi. Kwa nini mchezaji kama Aishi Manula na kiwango chake ambacho amekuwa nacho kwa msimu kadhaa hivi, Simba wanafanya kitu kama hiki, pengine wanaenda kushusha kiwango ambacho Aishi Manula alikuwa nacho?
Kumbuka nafasi ya goalkeeper ni nafasi adhimu na mtu hapewi kama bonus. Kwamba mwalimu hawezi kuwa na kipa mzuri mwenye form nzuri amweke nje. Maana yake ukiona hivyo kuna mtu mzuri zaidi anafanya vizuri. Na kama anafanya vizuri maana yake mwalimu anatumia mtu aliyepo kwenye anayeanza vizuri, anayefanya vizuri mazoezini. Kwa hiyo mwalimu hawezi kufanya kwamba ampe tu mtu nafasi ya kwenda kucheza kwenye mechi ngumu ili hali anaamini kwamba kuna mtu anafanya vizuri zaidi yake. Kwa Manula amekutana na challenge ambayo nahisi inaendelea kuziba yeye asionekane Manula
Tangu zile goli tano zifungwe pale, yani
sio goli tano tu. Nafikiri Pin-Pin Camara amekuja kuseti standard nyingine. Sio kwamba Manula hajafanya vizuri. Manula amefanya vizuri sana na hii Simba ameifanya ing'are kwa mara nyingine, yes, mpaka ilipo.
Ifike hapa ilipo kwa sasa.
Oh, lakini kuna mtu mwingine amekuja kuongeza kitu fulani. Kumbuka Simba robo finali alikuwa anafika nyingi tu, robo finali, robo finali, robo. Moja ya vitu vilivyokuwa vinasababisha ni mapungufu madogo madogo pia ya sehemu ya lango, umeona, na mabeki kina Pascal Wawa, kumbuka
Kina Inonga.
Mechi ya Jwaneng Galaxy, umeona, angalia goli tatu zilivyorudi pale kienyeji kabisa. Angalia Pinpin ameokoa penalty ngapi kwenye hii michuano. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwezi kumweka nje kwa sababu unataka kumchezesha mzawa.
Ubora kwa ubora, Pin-Pin Camara ndio unamweka Aishi Manula nje.
Ni form, ni form, ni form. Ya kabisa kabisa.
Oh. Jean Charles Ahoua bado ameonekana gumzo. Kuna namna fulani hivi usiweze kumuona kwenye matukio mengi, ila anapokuja katika kuamua game, kuipa game ushindi, yeye anakuwa ana jicho la tofauti kabisa.
Ni mchezaji mzuri na uzuri ana namna yake ya uchezaji ambaye hatabiriki. Yaani unaweza ukamkaba Ateba kwa sababu namna yake ya uchezaji unajulikana. Mipira mirefu atakuja, ana hold akiwa amegeukia nyuma, ndo ageuke atani, either atoe square pass, ndo akimbie kwenye nafasi, atake kufunga. Huo utampa pasi, ujue atafanya nini kuelekea lango lako la kwako. Lakini Ahoua pia yeye yuko direct, anacheza direct football. Sio mtu wa back pass sana. Ushanielewa? Inatoka kule anawaza kwenda hivi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye bahati mbaya tu hapa katikati watu walikuwa hamuelewi sana. Lakini anafanya vizuri, anafanya vizuri na nafikiri akiendelea hivi ile MVP ya Ivory Coast anaitafuta Tanzania.
Inarudi Bana.
Yes, anaitafuta kwa sababu namba zake zinatisha. Namba zake zinatisha. Kwa hiyo hakufurahishi sana wewe apigi dali hizi, akaangi chips, watu washangilie.
Piga tu vidali, matobo.
Lakini utamuona kwenye data. Kwenye scoreboard utamuona. Kwenye statistics utamuona Jean Charles. Yep.
Mchambuzi wa mchambuzi afisa habari wa Simba Ahmed Ali akati anakuja Jean Charles Ahoua alisema kwamba Chama tutamsahau.
Ahmed Ali.
Vipi, washamsahau au bado pengo lake lipo?
Nafikiri anaendelea.
Bado kuna gumzo hapo watu wanafanisha Chama na Ahoua, bado Chama.
Chama amefanya mengi pale Simba. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo huyu tumpe muda ya kijana Jean Charles tuone atafanya nini zaidi, kwa sababu maana yake ni kuivusha timu. Anafanya mechi Simba inashinda kweli. Je, Simba atatoka ile robo finali kwenda nusu finali? Kwa takwimu zake hizi, kwa sababu mwenye takwimu nzuri pale Simba mpaka sasa hivi za matokeo, kubadilisha matokeo ni Jean Charles. Je, kwa takwimu hizo Simba itakwenda nusu finali?
Hapo ndo tuanze sasa.
Hapo ndo tunaanza sasa ku set standard ya miaka 5 iliyopita Simba ambapo walikuwa wanaishia robo finali ya mashindano ya CAF.
Ubingwa.
Yes.
Elie Mpanzu naye ameonekana ana kitu mguuni.
Balaa, ni balaa.
Bwana,
Huyo ndo Mamba Kumai. Mamba Kumai. Yani Simba wamepata mtu. Wamepata mtu ni mtulivu, ni machachari lakini ni hatari.
Vyote anavyo.
Sio Mutale huyo, ni mtulivu, machachari lakini hatari.
Machachari.
Ya Mpanzu anaipa eneo kubwa sana Simba la kuweza kuamua. Hawaamui kupitia Kibu tu upande wa kulia, umeona, lakini wanakuwa na mtu hatari pia upande wa kushoto. Angalia mechi ya iliyopita dhidi ya Sfaxien, baada ya kumtoa Kibu, baadaye kocha akamuondoa pia Mpanzu.
Mpanzu,
Unaona watu walivyokuwa wanakuja. Kwa hiyo Simba ana silaha kulia, ana silaha kushoto, ana silaha mbele, ana silaha nyuma.
Kushoto. Nyuma.
Kwa maana kwamba upande wa kulia wa Shomari Kapombe na Mpanzu anacheza huko, ila upande wa kushoto kuna Zimbwe Junior kapteni wa timu, ila pia kuna Kibude.
Zimbwe Junior
Umeona? Kwa namna hiyo Simba wanakuwa wana watu hatari sana. Ukiangalia hapa kati Kagoma, Yusuf Kagoma anavozima na ngoma pale ni wanafanya vizuri, wanafanya vizuri na wanaweza wakafanya chochote kwenye uwanja wote, sio Dar es Salaam tu.
Yusuf Kagoma.
Yes.
Kitu gani umekiona unique kwa Elie Mpanzu ukitofautisha na wachezaji wengine hapa nyumbani Tanzania?
Mentality ya mpira anayo. Yani hapigi chenga, hajui final pass anatoa wapi. Mpanzu ni tofauti sana na Mutale. Mutale atafanya mengi sana, lakini final product anajua mwenyewe anachokifanya. Nafikiri mwamuzi ana nini, kocha ana sehemu ya labda kumrekebisha, yani kufanya homework, kama ni watu wa saikolojia wamuitie. Lakini Elie Mpanzu anapunguza huku anaenda, huku ana speed up, huku anatafuta box. Ushanaelewa?
Yeah.
Na anakuja kutoa pasi ya hatari. Kwa Simba itakuwa balaa. Ni balaa, ni balaa. Tanzania tumewahi kupata wachezaji, lakini huyu jamaa alikuwa sahihi kwenda huko alikokuwa anakwenda Genk. Bahati mbaya sijui nini kilimkwamisha. Naamini ana muda mchache, anaendelea kuingia kwenye mchezo wa Fadlu. Naamini anaweza akafanya vizuri akaisaidia Simba kabisa.
Kwa hiyo Simba mpaka muda huu, maana afisa habari amesema wanaenda kuingia robo finali wakiwa ugenini, pengine hiyo nafasi wanayo au hawana?
Kwanza huo ni utabiri wa Sheaya. Hatuwezi kusema kwamba Simba anaenda kuingia. Kumbuka wanaenda kupambana wanaume 11 kwa 11 kwa wakati huo pale uwanjani.
Kwa 11. Kila mtu anahitaji matokeo.
Yes, wewe shida ya Simba ambayo wapinzani wanaweza kupata shida, wamemmaki sana Kibu, wamemmaki pia huyu Jean Charles, lakini Mpanzu bado
Chawa. Hawajamsoma vizuri, hawajapata kodi.
hawajamsoma vizuri kodi yake. Kwa hiyo kuja kuongeza kitu pale, naamini Simba wana wide choice na wanaweza kuiamua mechi kulia kutokea au kushoto kutokea au pia kwa namna yoyote hata set pieces ambayo Jean Charles anafanya na timu inapata matokeo kabisa kabisa.
Dirisha la usajili limefunguliwa na sasa hivi inakaribia kufungwa, lakini hatuoni kashikashi zozote Simba kuelekea vipi? Hamna haja ya Simba kuongeza washambuliaji au wachezaji katika timu yao?
Simba wako kisayansi sana, yaani sio kwamba kila wakati tu mtu unatakiwa usajili una nini, unamsajili nani? Umeona? Simba labda walikuwa wanataka labda mshambuliaji, lakini sio kweli kwamba mshambuliaji. Simba walikuwa wanataka inside 10 kwa maana ya kwamba playmaker wa kusaidiana nani na Ahoua. Tayari kuna Mpanzu pale. Mpanzu anafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo sioni kama Simba wanaweza akakurupuka kufanya usajili wa haraka haraka, na najua ni wana watu makini. Anahusishwa pia Kante sijui nani yule kiungo wa Sfaxien. Nimeona vitu vingi vinaendelea.
Mara Fei tele.
Fei sidhani. Fei kwa lile donge walomwekea Azam. Naona Azam wanataka astafie kule kwa. Maana unawekea Burungutu huku alafu huku na chagua hela au chagua sifa kuchezea timu kubwa. Unaona anaendelea kijana kuchagua hela.
Ila nimeona timu kubwa zinazidi kuongeza mpunga zaidi walioweka wenyewe Azam. Kwa hiyo pengine tukamuona hayupo tena, tusimuone pengine.
Hebu ngoja tupunguze maneno, tusubiri hizi siku ngapi? Na hata kama Simba wanamhitaji Faisal Salum, nafikiri watahitaji kusubiri baada ya dirisha kubwa pale wanaweza kafanya. Maana yake labda Fei akatai kuongeza kuextend mkataba mpya na Azam, asubiri uishe aweze kuondoka. Lakini kama watamlishia hapa kumuunganishia miaka mingine minne si mbele, maana itakuwa ni wakati mgumu sana, atakuwa amejifunga. Maana yake timu inayotaka lazima ije ivunje mkataba pale kumchukua Faisal Salum, Fei Tutu. Yep.
Basi tukushukuru sana mchambuzi wa soka Peter Lusse.
Asante, nakushukuru sana. Niwakumbushe Watanzania waiombee Simba, waiombee Yanga ili tufuzu robo finali kwa timu zote mbili.
Mashabiki hao sasa.
Mashabiki Watanzania wanachama wa hizo timu.
na Watanzania kwa ujumla.
Kama kuna goli la mama, kwa nini na sisi tusiendelee kuziombea timu zetu?
Yep. Kweli milioni 5 zote zije kwa wingi, zije kama zile 7 za Horoya, za 6 za Yanga.
Mama aongeze kwenye mechi za ugenini. Afanye 10 basi. Mama kama unatusikia, 10 zinafaa kwa hivi vilabu, maana ugenini kupata matokeo ni changamoto. Ila hapa kwa Mkapa watu wanakuja wanakufa tu mapema tu.
Mama kama unatusikia, tunaomba uongeze Kwenye goli la mama katika mechi za nje away tunamaanisha.
kwenye goli la mama pale.
Na huyo ni Peter Lusse, mchambuzi wa soka ambaye ameweza kutugusia kinaga ubaga kuhusiana na mechi za kesho kati ya Simba dhidi ya Bravos de Martins pamoja na Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe BMTV, unachelewa sana kwa sababu updates kubwa na nyingi ambazo zina mantiki ndani yake unazikosa. Kwa subscribe ili wa kwanza kuweza update hizi. Kabla leo tuja kuacha BM, tuna swali kidogo ambalo utaweka majibu kwenye comment hapo. Swali langu ni hivi, je, ni uwanja gani mkubwa zaidi duniani? Weka comment hapo afu mimi nitakusahihisha kama upo right au upo wrong. Hatuna ziada kufikia hapa. Bye bye.